Wacha niwapilie ya pili.
Before God. Emma, mwambie mimi kwanza social media unajua Siwezi jaribu kitu kama hiyo because these people can humiliate.
Ngoja. Hiyo ilikuwa ya kwanza, wacha niwapilie ya pili. Hiyo ilikuwa ya kwanza.
Emma, kuna saa zingine nakaanga out of camera nalia, nalia kama yani nalia Emma, na siwezi fungua hata hizi smiles za TikTok, I just fake them. I swear before God. Ukiniangalia vizuri, I am not okay. I'm not kabisa. Ukiniangalia poa nikiwa live mimi I'm not okay. Au ache kuniogopa. I can never record. Na kama naniogopa, sijui nitarecord. Umuite hapo kwako, tukuje mimi na dere wangu, uchukue naye utuite, tuombane msamaha. I just need an apology. Hata kama hatutaadresiana, tutakuwa tu friends hivyo tu. Wema, utuite pamoja, tukae pamoja kama watu wakubwa, uchukue simu yetu nini, tuongee tuongee, imalize. That is the best option. Kama naogopa mara mi naweza record. Mimi watu wa TikTok, TikTok no. Alikaa mtoi alikataa. Sasa hata kama utaki mtu, what about the pregnancy? I can't force him. Unaweza mtumia hiyo voice. Siwezi mforce. I have made my decision venye amesema instinct yangu yake imenikataa. Akumbuke ni mimi ndio nimemweka mpaka hapo kwenye yako sahi. It is because of me. It's just a matter of time. Emma Shiro. Haina noma. Nimekubali amenireject. Haina noma. Sasa unajuanga ile maneno unasema you have to accept to move on. Yeah, mi nimetry imekataa. You can't force Emma. Huwezi force anything. Na huwezi kufa pia juu ya mtu. You can't die because of somebody.
The last one.
Emma, don't struggle yourself. Ame made up his mind. Akasema hataki story ya huyo dem. Nimesikia voice. Instinct yake imekataa. Emma, usimbembeleze. Wachana tu na yeye Emma. Wachana tu na yeye. Amesema mambo yako yangu anitaki, hataki mambo yangu kabisa. Just let it go. You will bear my witness na one day utakuwa witness yangu. Na decision yenye naenda kumake kuwa na mimba, nidanganya watu nimetoa mimba ili wache kuniongelesha ujinga. Mwambie hii mimba naenda kutoa sasa.
Hayo umesikia hapo, adanganye watu wanaenda kutoa mimba. Umesikia hapo?
Ebu rudia, Ebu rudia hapo kidogo.
Ama ni network yangu?
Mtumie just
Haya, nataka msikize hapa kabisa hapa kwa mimba ndio muone huyu mwanamke anaweza fanya everything. Haya, msikize.
Na hii decision yenye naenda kumake, naenda kutoa hii mimba yake. Unajua nilikuwa na mimba, nidanganya watu nimetoa mimba ili wachana tu na yeye Emma, wachana tu na yeye.
Ngoja nirudi nyuma, ngoja nirudi nyuma kidogo. Kuna kitu amesema hapo.
Amesema mambo yako yangu anitaki, hataki mambo yangu kabisa. Just let it go. You will bear my witness na one day utakuwa witness yangu. Na hii decision yenye naenda kumake, naenda kutoa hii mimba yake. Unajua nilikuwa na mimba, nidanganya watu nimetoa mimba ili wache kuniongelesha ujinga.
Mumesikia?
Ah, yeah, alidanganya. Aha.
Hataki mambo ya huyo msichana. Instinct imekataa mpaka mtoto wake.
Okay. Hiyo ilikuwa lini?
Hapa sijawahi mpaka leo.
Haya, so hapa wacha hii recording iishe ndio niwaambie.
That is okay.
Okay.
So kama nitaki amereject mpaka mtoto, Hataki story ya huyo msichana kabisa. Wachana tu Emma, don't stress yourself. Venye umesema utatudrop wote, that is the good idea. You avoid dramas. Wachana na yeye. Mi hata nimeshalia mpaka nime nini, nimechoka. Nimesema una nini?
Aya, so wacha niwaambie hiyo ilikuwa sixth. Nikaambia Emma, what we do, we do business. Huyu mwanamke ananipatiaga biashara, mi namfanyia kazi, ananilipa. Nikamwambia Emma, you are my friend, tulijuana kitambo kabla hujajua huu mwanamke, na mimi ndio nikuintroduce kwa huu mwanamke. So sasa hivi tufanye biashara, akikutumia message yoyote, akikwambia kitu, ignore. Hapo ndo tulikanyaga hiyo kichwa yake, tukaachana na hiyo story hivyo. So who is bad? Unaona venye ulikuwa anajifanya wadanganya ametoa mimba ndio mwachane na yeye. Na nimemute. More is there. Si hiyo peke yake.
Jesus. Eh. So hii mimba haikutolewa, ilikuwa tu stori za jaba. Na mimi vile nilikuwa na mkonsoli yao. Guy.
So, the OG Nyako, everything is there. Vitu ziko mingi, that's just a part of it. So mlikuwa mnataka kuona kama niko na evidence. So mimi si mbaya.
Sasa King, hii ya jana ilikuwa ni nini? Hii ya jana.
Ya jana.
Eh, hii ya jana amepelekwa ICU. What is it all about?
Na si it's about money, it's about money. Si alipelekwa hospitali watu wamuone ako mgonjwa,
Ah,
aende ya nini? Watu mumpe pesa.
ilikuwa mboka.
Yeah, it was no, hakukuwa mgonjwa.
Guy.
Hakuwa mgonjwa. Hata the last time kama tuko na yeye ya hiyo ilikuwa mboka yake, alikuwa anataka pesa kwenyu. And that's the fact. Huu ni mwanamke mimi nimekaa naye, I know the all secret of huu mwanamke venye anatafuta pesa hapa kwa TikTok.
What? This is bad.
So guys, watch out. Mimi sina maneno, but that's the facts. That is the facts. That's the facts. Simu yangu imeenda off na hivyo ndio nimewacha.
We?
Anamalizwa kwa ground. Kwani ni kesho? Ha?
Right. So I was right. Hey. Hebu tusikie yake anachezesha nini?
Wachana, there was any communication. And I am so sorry for that. I know how you feel. Na mimi pia sijawahi kukuuliza about, because I know sometimes mi na wewe ujoke sana, na that's why mi sijaichukulia anything serious. Cindy, I can never judge you. I'm one person who will never judge you. And I will always take a woman's side. It's just that King was my friend kabisa. And I never asked you anything. Sijawahi.
You guys, ambieni Cindy atulete voice evidence za King. It is about her and King Master, not Emma Shir. Emma Shir does not play a role kwa hii story yao. Atuletee voice messages za King Master tufunge hii story. King ameshasema this, she's using this storyline kama mboka na ni ukweli. It is true. Ni ukweli. Udem anatumia hii story kama mboka and that is the truth. Sasa we watu wanatoa pesa, toeni pesa mkijua mnatoa pesa ya mboka. Full stop. There is no way somebody can use abortion. It is nasty. It's not nice. Si poa. Messages za King kieleweke. King ashatoa zake na amesema yeye anafanya mboka, haezi toa mimba. So atulete mali King pia alisimp. Emma is just a go between. This story has nothing to do with Emma. Atulete za King alafu tufunge hii story. Na mimi awache kunitaja mi, King Master was never my boyfriend, has never been, will never be.
Sitamcharaza guys. Sitamcharaza. Yeye akitaka afungue live anitusi. Ash, unasemaje?
Niko na wewe, hakuna haja ku reiterate.
No, I will not answer her.
No, hakuna haja.
Mimi nimekasirika tu vile ameinclude jina yangu na huyo King Master wake.
No.
That is why nimeleta King aseme ukweli if there has ever been anything between me and him.
But Na imekuwa cleared, so then there's no, na hata yeye mwenyewe amesikia.
Yeah, so guys, hii story imeisha. Let me you guys, hii story ya Cindy tumeimaliza. Mumesikia from the horse's mouth. Sisi ni watu wa kando, sisi tunaweza tu kutoa opinion what we think about the whole story, na hiyo ndio kitu imeniweka kwa hot soup na Cindy, cause I said my genuine opinion. Mimi nilisema ni end month mboka inafanywa, na hiyo ndio imeniweka kwa trouble, na King ame confirm kweli ni mboka. There is no way mtu alikuwa ICU jana anaweza kuwa strong hivi kwa live anatukana mtu. There is no way. So mimi nimefunga hii chapter. Cindy anitukane vile atanitukana, it is clear anafanya mboka, but afanye mboka inaeleweka, sio na story ya abortion. It is very wrong. That is what I was against all along. Kutumia abortion kama mboka. That is what I was against. I'm not against Cindy. She can do anything she wants on TikTok. Lakini mambo ya abortion ndio nilikataa. So, hameni muende huko anitukane mpaka kesho, mimi sitamjibu. We have known the truth. Kwa Irene, Ash, shuka usivunjike mguu, waende huku kwa Cindy akatukanane.
Sasa oye, thank you guys.
Yeah, I'm grateful too. We have known the truth, guys.
Tutajibu.
Sasa nendeni.
Yeah.
Bye bye. We just wanted to hear the truth. Na ndio hiyo tumesikia from the horse's mouth. Kwa Irene, ama niwaangushe ndani ya uji moto.
Ni mimi tu naangusha, kuna mtu mwingine.
Ya anguka, anguka.
Niangushe tu.
Nitawaangusha waende wakiedaga. Story finished. Tumemaliza. Bye.
Na mnifollow. Kijana, thank you. That day hata guys bado sikuwa nimetoa mimba. Emashir mwenyewe ndiye alikuwa nataka niongee na King Master 1.5 month ago, hata kama sijapatana na King Joe. Sasa mimi unaniambia nilisimp? Nilisimp juu nilikuwa na ball na sikuwa nataka ball. Nilikuwa nataka kama baba ya mtoi anaweza kubali mtoto wake. Mnanisikia? Nilisimp, yes. Juu roho yangu haikuwa inataka kutoa ball. Roho yangu haikuwa inataka kutoa ball. Mpaka nilicall brother yangu Evans mwenyewe, nilimtuma kwa King Master. Mimi nikamwambia Banji, uliza King Master nitoe mimba ama nisitoe, nitoe mimba ama niache. Niliuliza Abanji, mbona hizo za Abanji aleti? Emashir just frame me, hivyo ndio naweza sema. Nilisimp, yes. Juu I want to keep the pregnancy. But kama ilikataa, si nilitoa pregnancy nika move on. Ni nini bado? Na mnifollow guys. I lost my account. Sahi ni chai, account itajaa tu. Unakuja hapa kuniambia? Unaniambia nini? I simp because I was pregnant and I didn't want to abort, and it is long ago, 1.5 month. Sahi unakuja kuniambia? What are you coming to tell me? To lweta maila gi nyarayugi pesa gi dwa kanye? Kumba Mesia lemo jawaro wacho nade karo opong'o chunya luongo jamada. Kumba ajuoga lemo malaika wacho nade karo opong'o chunya wuod Mary kogona ni.
Kumba Mesia lemo jawaro wacho nade karo pong'o chunya luongo jamadar. Kumba ajuoga lemo malaika wacho nade karo pong'o chunya wuod Mary ohingo juogi. Bas nochung' e rangach. Jawaro wacho nade karo pong'o chunya wuod Mary ohingo juogi. Kumba ajuoga lemo jawaro wacho nade karo pong'o chunya luongo jamadar. Kumba Mesia lemo jawaro wacho nade karo pong'o chunya wuod Mary gogonane. Yeah, I was just, the money want to come to my hand. I just feel it, guys. I want to be with money. So nilisimp juu nilikuwa na ball. Na I didn't, if you are in my situation as young mother situation, before you make the decision, you just have to think, you just have to try, guys. You try kama inawezekana ama haiwezekani. Killing, guys, sio rahisi. Is not easy. Kuua tu, ku make decision tu one day hivi na useme "Leo naua huyu mtoi." You can't. Lazima tu uthink unini, find for help, uangalie. Hiyo ndio nilifanya, siseme nilisimp. Nilikuwa nataka nikuweke hiyo ball, lakini ilikataa. So mi niliambia Emma after that akikataa, mi I will abort. Na nilitoa period. Hebu niwafungulie comments.
Babe, fungulia comment section na kama watakuja na matusi uwafungie tena. Aya, wamerudi. Cindy hakuwa na mimba ya mtu. Kama mnakuja kumtusi Gugu Nation, hapa ni Cindy Nation. Umesikia? Cindy Nation is standing strong. So twende nalo.
Yes, I simp because nilikuwa na mpira and I have no decision. I have to ask the father of my child, should I abort or should I leave?
Hebu waonyeshe birth plant. Waonyeshe birth plant kwa mkono. Unajua watu wanafikiria we ni mjinga.
Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo, wanajua. Hiyo ndio birth plan. Turkana boy, tuma guest. Na mnifollow guys. Account
Panda hapa utuambie leo ni wewe Turkana boy, mbona usimami upiganie mtoto wako? Kuna jamaa mjinga hapo hapo Kariobangi anasema mimba ni yake na sio yake. We Turkana boy, acha kutuma gift, hebu tuma request. You address the nation. Mimba ni yako, hebu a request. Hii kesi inaisha. Nyako, hautakuja kusumbua kaka toto just because unataka kurudiana na boyfriend wako King Master, hautakuja kusumbua huyu mtoto.
Ahmed, thank you. Ha, nimeinvite baba mtoi. Usikuwe mnapika nyama tena. Brighton, mnapika nyama? Kwani mlirogwa na nyama? Mlirogwa na nyama? Si jana mmekula nyama? Ya, nilikuwa ICU guys.
Leo tutanunua samaki.
Yaani mtu hapana, account zangu zilikuwa suspended but zitarudi. Na niko na ingine inaitwa Cindy Beibe. Unaweza search Cindy Beibe live now. Utaniona. Mimi niliambiwa kitambo na beshte zangu, rudianeni na King. Mimi nilimbeg tu wakati nilikuwa na mpira. Na wacha niwaambie, if you are in my shoes as a woman, ungefanya the same thing I did. Taking this drug, it is not si rahisi. Hizi bombe za kutoa ball, ama mnadhani kutoa ball ni nini? Yes, mpira ni leo huyo mpira.
I swear taking nilikuwa nataka kutoa hiyo ball. So nikasema na babake sijaimpigia, anasema najua unani watch na sudo na wewe ndio unashindanga na kuwatchingi na sudo. Ang'eyo ni sani wuocha gi sudo to otike ma wiye ng'ich kando chieth ma kodhi dalagi to ninde kor gweng'. Wiye ok ng'ich kamari. Mimi niko na bwanangu nimemsave aje? Ebu I save my husband how? Ebu angalia venye nimesave bwanangu. Hati simu address ingine unashinda ukini address anything ikihappen unani address. Oneni bwanangu guys, look. Look how I save my baby. Ona venye ananiita. So we uko hapo ati na simp. Ati na simp. Nilisimp wakati nilikuwa na ball. Ulizeni hata Chicha. Chicha atawaambia nilisimp ya ukweli, sikuwa na angeniambia tulikosana but hiyo ball weka tu nita take care. Haya ningezaa. Lakini kama ulinyamaza, si nilituma beshte yangu akuja akuulize kama nikuweke mtoto ama mtoto atolewe. Na ilikuwa 1 month and a half ago. Sasa tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Kumba mesia lemo jawaro wacho nade karo pong'o chunya luongo jamadar. Kumba mesia lemo malaika wacho nade karo pong'o chunya wuod Meri oingo juogi. Kumba ajuoga lemo jawaro wacho nade karo pong'o chunya luongo jamadar. Chung'e rangach. Sioni mtu guys, I don't see. Naona
Kuna mtu hapa ananitukana juu ya Nyako. Ni muaddress kidogo.
Yeah,
Wewe what, Google Nation, mimi hamtaniletea ukili yenyu eti na mislead Cindy. Si mislead, I'm standing with Cindy. Na mkitaka ni wasumbue nyinyi Google Nation, endeni muulize huyo queen wenyu, huyo ni presida wenyu ama nani, endeni mumuulize kwa nini tulilipa pesa ndiye atoe kinembe apatie Big Daddy and then tukakuja kuiuza Amerika. Mnasikia? Nitawakanyanga. Nataka Nyako ajaribu kuniongelesha niseme vile tuliuza hiyo kinembe yake na kwa nini alitoa suruali. Umesikia? It was a planned game. Umesikia? Mutai papa tena mkinitukana maumbwa nyinyi. I'm standing for Cindy and Cindy alone. Mumeniona huko kwa huyo nani wenyu Nyaru whatever. I wasn't there. Masai Fala. Masai Fala ni nyinyi wenyewe. I am not a fala woman. Umesikia? Mimi si fietu. I know what I'm standing for. Na mkitaka nikanyange huyo Nyako nitoe mahali tuliuza kinembe yake, nitawaambia wajinga nyinyi. Shame on you. Nyako cannot afford to address me because I paid money for her to take out her pants atuonyeshe hiyo kinembe. She will never address me. Umesikia? She will never try to address me. Comment section. Hata why ni address because anajua mimi ndio nililipa pesa kwa Big Daddy atoe suruali. Umesikia? So sit down, take a few seats and sit and chill. We are running the nation right now. Cindy Nation is running, not Google Nation.
Yeah, nation is running right now. Ati Cindy alikuwa na simu. Yeah, because I was pregnant, baby. Now I'm not. I have implants. I plan myself, baby. I can never go back to you. It was about life. I wanted to take a life. That's why I connive with your friends, but nothing else. But niliona kaa we ni mtu mpusi, hata umeshawahi patia mtu nini mimba wapi? Umeshapea na mnifollow wadau. Hata akisema nafanyanga biashara, si hizo biashara mi ndio nakula. Anasema Biashara na account. Yeah, niko sawa. Thank you. Thank you, very important. Thank you. Saisi nilikuacha. Umeenda police station, unaenda kushtaki mara mambo na police, mara gari ilikuwa mimi na wewe. Jogo wuondi. Jasia ya hao watu wanakudanganya. King Master, King Master yo. King Master. Mi nilikuwa nakupenda. King Master, King Master twarago dwa nyami anyama. Dwa nyami. Dwa nyami nyathiwa dwa nyamo pesa ni makata mabati minyiewo dala uonge. Mi nilikupenda sana, niliku sio naku. Nilikupenda King Master sana. But ni nini ulinifanyia? Like, unataka ku fight na mimi. Mimi ni mpaka Kiki the Boss Queen aliota ati mimi na we ni milionea. Mpaka huko kwenye unasema nilikutuma uwekewe kitambaa kwa kichwa. King Master si walisema nyota yangu na wewe zina rhyme. Our star like this. Mimi na King Master nyota yetu iko hivi. Tuliambiwa kwa church. Sio kwa uganga anasema. Yeah. Tuliambiwa nyota yetu ni hivi. Bila wewe, bila kuniita you cannot be. Hiyo nao ni ukweli. At least naweza gonga hata watu punch. Bila mimi ni so kau sisi namuambia ukweli, anasema nina simp. Clout chase nayo. Mimi Mr. Fantastic, follow this my main account now. I'm using it. I see it has a star. I lose my all accounts, but it's okay. I myself am the star. I don't care about them. But it will come back. Hata ikirudi sitataka. Nilikuwa napenda huu mwanaume. Nilikuwa napenda tuende mbali na wewe, but wewe ulijifanya wewe uko na kifua, unataka ufanye yani, hebu acha sasa. Hakuna kwenye Joe anaenda atifunguka client. Joe aendi mahali, but the day mwenye nilijua King anipendi, the day nilimwambia mambo ya ball. Unaona, mimi as a young woman, mi nimekaa na JJ, babake hajai ni support, hajawahi. So ndio maana nilikuwa nataka kukuwa na King nimuulize, "Hi baby, can you take care of your child? At least nikuzalie." Hiyo lion iko wapi? Lweta ila ya Nyasaye. ICU ilikuwa ukweli. Emi anajua. Emi anajua ICU ilikuwa ya ukweli. ICU imekuwa ukweli. Lakini guys, King Master ni mjinga. Hey, ng'ano bang'iyo ga to mora ga mora yawa. Ng'ano pache thin. Hey. Ama nyi sasa muoni hizi vitu. Yaani ng'ano wiye ng'ich. Yaani hey, King Master be pache thin Nyasacha. Koro idhi na polis ni koro idwa maya gari. Ariti jabera. Mi Bado guys, we are still fighting. Hii fight, I see we will lose one person. Tukilose mtu mmoja ndio hii vita itaisha. Juu hakuna mtu anataka ku calm down. But I see mimi ndio nitaenda kwanza na niwaachie. Mark my words. Mimi ndio mtani lose na niwaachie sasa. Hey, mi naona dalili hivi. I have like now wanawake wanne, they are fighting for me sana kwa hii TikTok, na ni my ex tu za King Master. Naona tu wanaume sahii ni watatu hivi wenye wanakaanga plus brother yangu ako ndani Evans, mpaka Banji ako ndani. Abanji ni pretender. Abanji ni pretender.
Omosh ni nani? Ndiye anakusumbua hapa, anapeleka stori zako. Omosh ni nani kwako?
Omosh is my
Basi anacheza pande zote, ni beste ya King Master, so huyo ndio nyoka. There is story nimesikia Omosh anakuharibia.
Yaani Omosh, wewe ndio ulienda ukaambia King nimekaa 1 hour kwa nini? Hey, Omosh kazini yangu.
Omosh ndiye alisema umeenda 1 hour 30 minutes hospitali. So I need you to know.
Na Moja ndiye aliniambia
Mimi hata niko na story, Omosh ndiye amepeana siri zako. Nilikuwa nimenyamaza nikusikize. Omosh ni nani kwako?
So ni sak, ni msak.
Anna, you don't have to sack him, you just not have to give him all your information because huyu mtu anaweza kukua kama inzi.
Yeye
Ndio driver wako.
Namuita.
Hebu tell us who is Omosh. Omosh ni nani exactly na nini anafanya around you? And do you pay him? Because kama anaenda kwa King Master kusimp inamaanisha King Master.